Kumekuwa na ukakasi kidogo na baadhi ya ndugu zetu huku, ukisema watu wa Migwemwe ndani ndani kule, ukiwaambia Tume Huru ya Uchaguzi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunachanganya vitu. Utofauti wake ni upi, mkurugenzi?
Labda zote ni moja. Ukisoma ibara ya 74 inasema itakuwepo Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na ukienda ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 inasema tume katika utekelezaji majukumu yake ni taasisi huru inayojitegemea isipata maelekezo wala maamrisho wala maagizo kutoka chama cha siasa. Na ukienda ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 inasema inapofanya maamuzi yake kwa mujibu wa sheria, hata mahakama haiwezi kuhoji uhuru wa tume. Kwa hiyo chombo hiki ni huru, isipokuwa wadau wakasema sasa basi liongezwe neno huru. Kwenda kuongezwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini ni chombo kile kile, imekuwa huru tangu ilipoanzishwa mwaka 1993. Na nikawa nasema mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza kitaanzishwa chombo huru, na ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 imesema katika majukumu yake taasisi ni taasisi huru isipata maelekezo wala vishawishi kutoka kwa mtu yoyote, taasisi ya serikali au chama cha siasa. Ukienda ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 inasema hata kufanya maamuzi yake hata mahakama haiwezi kuhoji maamuzi ya tume yafanya kwa mujibu wa kisheria. Mtu anaweza kusema sasa mbona tunapewa kesi za uchaguzi mahakamani? Mahakama huwa inaangalia kama tume imetimiza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Kama imetimiza kwa mujibu wa sheria, mahakama iendelee kuhoji. Kama imetimiza kinyume cha sheria, tume hapa hamkufanya kwa mujibu wa sheria.
Kuna ukiukwaji hapa.
Yes, lakini sio kwamba kwa nini tume imefanya hivi, hapana.
Kuna wakati tunasikia wanasiasa kwenye majukwaa wanasema tunaitaka tume ya uchaguzi ifanye 1 2 3. Pale kwa mujibu ambapo umezungumza kwa vifungu vya sheria ni kosa kumbe.
Ni kosa, huwezi kuitaka tume.
Huwezi kuitaka tume.
Hapo hakuna mtu yeyote anaweza kaitaka tume isipokuwa tume yenyewe inapotoka kwenye vikao vyake vya kisheria inafanya maamuzi yoyote kwa mustakabali wa mujibu. Sasa na yenyewe tume lazima ifanye maamuzi kwa mujibu wa katiba, lazima ifanye maamuzi kwa mujibu wa sheria. Tume hata kwa uhuru wake haiwezi kufanya maamuzi nje ya katiba na nje ya sheria. Haiwezi.